Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio kipindi hiki. Kwa mara nyingine ni mimi ndugu yenu Imani Mcimbwa katika Siri ya Mambo Yaliyofichika. Kwa mara nyingine namshukuru Tete Luba kunipatia fursa na muda kama huu kupitia mzaliwa wake wa pili ambaye ni Zulula 100, ambaye anatupatia mafundisho kila wakati na ambaye ni mwalimu mkuu ambaye hakuna mwalimu mwingine bali ni yeye tu peke yake. Na kwa upendo wake tena kupitia mzaliwa huyu wa pili ambaye anatupatia kila wakati mafundisho yaliyo ya kweli na ambaye anabadilisha, ambaye anabomoa misingi yote ile ya ibilisi, na kuja tena kwenu ndugu zangu na mada hii mnayoiona, jinsi gani wezavyo kutambua ndoa itokayo kwa Mungu, aweza kwa Luba. Na kabla sijaingia moja kwa moja, Bible, le seul Bible, ou bien naweza nikasema wanasema la Bible authentique, yani Biblia ambayo haina kosa nyingine. Na kumeshatoka yani tuseme ni Biblia moja, lakini kuna nyingine ambayo imetoka ambayo ni kubwa zaidi kuliko hii. Ikiingia nitawaonyesha jinsi ilivyo. Lakini kitu ambacho Mledi amesema kuhusiana na kwa nini lugha zingine bado, ni kwa sababu hata uchukue hii Bible ambayo imeandikwa, imetafsiriwa mu Kifaransa, uibadilishi kwenye lugha nyingine yote ile ambayo inaweza kanani, inaweza kupoteza moja kwa moja maana yake. Lazima sasa lugha hadi haruhusu tena kwa lugha nyingine. Ndivyo alivyosema. Yote ya kusema kwamba kuna lugha zingine watu wanatamani, anajua ni kweli, lakini lazima kila kitu kinaenda na muda, kama gisi Luba alivyokusudia. Wengine watajiuliza kwa nini, na niliwahi kusema kwa nini imekuja katika lugha ya Kifaransa, kwa sababu Wabantu walio wengi, weusi Wabantu walio wengi wanaongea na wanaongea lugha ya Kifaransa. Sijui kama hiyo inaeleweka. Maana Wabantu, sijasema kwamba Wabantu wote wanaongea Kifaransa, lakini walio wengi, nchi za Wabantu zilizo nyingi kumrazi, zinaongea lugha ya Kifaransa, na ndio maana imeanza kuanza katika hii lugha ili kwanza wafikie. Na kwa bahati nzuri si mimi niko hapa, ndugu yenu pia Mbantu, ambao na nyinyi ndugu zangu Wabantu ambao mnaongea Kiswahili, tunaongea na tunawaambia kile ambacho mzaliwa wa pili anachokisema. Yeyote ambaye anapenda ku comment tena anasema les editions Zulula 100.com, unaweza ukapata Bible. Maana ni yeye tu mwalimu ambaye yuko katika kipindi hichi na hakuna mwingine yeyote yule ambaye anasimama anasema kwamba oh, mimi ni mwalimu, mimi sijui nina Roho Mtakatifu. Hakuna mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, ni yeye tu. Kweli tutakuwa na Roho Mtakatifu, tutapata Roho Mtakatifu, lakini kwa muda huu hata mmoja. Inasema na kaza maneno, na wengine labda wanaweza kusema labda ni kiburi hasa namna gani. Ndivyo ilivyo. Yani hakuna yani sina wasiwasi na hilo ninaloliongea kwa sababu ndivyo lilivyo, haliwezi likabadilika. Wapendwa, kabla sijaingia kwenye mada ya siku ya leo, acha kwanza tuangalie gisi mada ya iliyopita ambayo imesumbua walio wengi kuhusiana na polygamy, ndoa za wanawake wengi. Nafikiri walio wengi ndugu zangu baadhi wamejisikia kabisa kama vile wamepondwa kabisa na huo ndio ukweli ndugu zangu, maana hakuna kitu ambacho kitafichika. Yote ambayo yalikuwa yamejificha lazima yatoke nje, na sababu zetu sana za msingi ndivyo mlivyoziona. Yaani hayo ndio maandiko na lazima iwe hivyo. Kweli mnaweza mkaumia, ni kweli, kwa sababu neno lazima ni upanga. Unaposhusha unakata kabisa, unaumiza. Lakini baadaye yatawasaidia baadaye. Kwa muda huu labda ni vigumu kidogo, lakini yatawasaidia kumrazi. Yatawasaidia maana tunajua kile tunachokiongea. Yes, sina woga na hata kitu, maana najua ni nini ninachokifanya. Najua ni nani niliye naye. Najua nafuatilia mafundisho ya nani, ya mzaliwa wa pili. Kwa hiyo sina woga na kuongea yale ambayo tunayoongea kwa siku ya leo. Kwa nyinyi ndugu zangu wote ambao mmekubali, kuna ndugu ambao kweli wamekubali, wanasema kweli kweli hiyo ni kweli, ni pepo ambayo iko hivyo, kwa sababu ni mwanaume ni hivyo kweli. Lazima kwanza ukubali kwamba ya ni kweli, ni kosa, ili Luba kusaidia kutoa katika hiyo hali. Lakini ukiona tu mimi na basi, wengine watasema kwamba imani, mafundisho mengine yote ambayo unatoa kweli, lakini kuhusu hili hapo hatuendi hapo tayari, kwa sababu kuna upande, yani mwili wako kuna sehemu ambayo bado haijakuwa free, haijakuwa huru. Yani lazima mwili wako wote uwe free. Maana unapokubali neno ambalo mtu analitoa, hauwezi kusema kwamba hili huyu unakubali hili lakini lingine hapana. Kwa hiyo ikiwa kuna kidogo tu ya kosa katika mafundisho, yani tayari hakuna. Kwa hiyo mtu aiza mafundisho ambayo ni ya Luba hayawezi yakawa na itilafu. Maana labda mimi kuongea kwangu labda inaweza kuwa tofauti na mwalimu wangu mkuu, lakini na nukuu Kama gisi anavyosema, lakini siwezi nikaongea kama yeye, maana yeye huu tunatamani sote tuongee kama yeye, lakini ndio hivyo. Wapendwa, siku ya leo, maana tumeonyesha kwamba ndoa ni ya mke mmoja mme mmoja, hiyo ndio ndoa halali. Sasa tutaenda kuangalia ndoa. Unaweza ukatambua kwamba hii ndoa yangu mimi ambayo niko ndani, je, ni kwa mujibu wa Loba aiza kweli kweli ni ndoa ambayo Loba amekubali? Maana kuna wengine ambao wanajua kwamba walifanya ndoa, walifunga sijui pingu za maisha kanisani, wapi na wapi, kweli wanaita ni ndoa, ni kweli. Lakini je, ni ndoa ambayo ni iko sawa mbele za Loba? Na ndoa ambayo si sawa mbele ya uwepo wa Loba ni ipi? Kwa hiyo tutaenda kuangalia aina zote za ndoa, na kwa haya mambo tutaenda kuyaongea hapa. Wewe ndugu yangu ambaye uko katika ndoa utaenda kutambua ni wapi ndoa yako inapopatikana. Yes, lazima utaenda kujua ni wapi ndoa yako inapatikana. Yeah, hicho ni kitu ambacho ni muhimu ndugu zangu. Naamini kwamba mafundisho ya siku ya leo yatakuwa marefu mno, maana tutaongea. Yaani sio kama vile, yani ni kama vile aina ya mafundisho ndio tutaongea. Maana itakuwa ndefu, inaweza kuwa hata na sehemu tatu. Inawezekana kwa sababu ni mafundisho marefu kuliko inasema marefu. Na wale wote ambao wanajua jinsi vibaya sana mbona marefu, lazima yawe marefu tu. Jitahidi, tafuta tu, huu ni ukweli, tafuta pesa ununue MB, usikilize, yatakusaidia, ni maisha yako ya milele na milele ndugu yangu. Kwa hiyo fanya jitihada, usiwe mchovu. Una mengine ambao unanunua mambo mengine pa, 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 pa. Na hili ni neno ambalo yani maisha yako tuseme. Kwa hiyo jitahidi tu, kile unachokifanya kitakusaidia baadaye hata katika maisha haya, Loba hata kuachililia. Maana tafuta kwanza kweli na mambo mengine yote yatakuja baadaye. Hicho ndicho kitu muhimu ndugu zangu, ni ushauri tu wa bure. Kwa hiyo leo tutaenda kuongea kuhusiana na mada hiyo inayokumba tena inayoangalia watu wote. Haya sio tu kwa wale ambao wana ndoa, hata wale wengine ambao bado hawajaoa, hawajaolewa, maana wao pia labda wanafikiria wataingia katika hiyo hali. Kwa hiyo hao wote tutaenda kuongelea hii mada inahusu hao watu wote. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwanza ni nini ndoa. Ndoa ni nini na lengo la ndoa ni nini hasa. Kwa hiyo kuna watu wengine wengi walio wengi hawajui kwa nini wanaoa, hawajui kwa nini wanaolewa, hawajui maana ya ndoa ni nini. Maana wengine wanaleta tofauti ya kusema kwamba ndoa ni kuoana, mnazaa watoto ndio ndoa. Wengine oh, ni kwa sababu anisaidie kazi. Wengine sijui ndoa kwa sababu hatuwezi kuwa tu wapweke, lazima tuwe na msaidizi. Kwa hiyo kila mtu ana aina yake ya kusema kwamba ndoa ni hivi, ndoa ni vile. Kwa hiyo siku ya leo ndugu zangu, kwa uweza na huruma zake Loba kupitia Roho Mtakatifu anayeniongoza kila wakati, Mudimu Sangi, tutaenda kuyaongea hapa kwa mujibu wa maandiko ya kweli. Ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza ambaye inasema, yahusu sasa mambo yale mlioandika, naam, ni vizuri kama mtu haowi. Wapendwa, naamini kwamba andiko hili walio wengi wanalisoma lakini wanajichanganya zaidi sana, na linawachanganya kweli kweli walio wengi. Na wale wengine wote wanaojiita kwamba ni mapastor wa prophet, waulize maana ya andiko hili, hawawezi wakaleta ufafanuzi na kwa nini wanasema hivyo. Kwa hiyo watu hawaelewi, na utajiuliza kwa nini watu hawaelewi. Kwa nini? Kwa sababu wanafikiri kwamba Paulo hapa hakuwa anapenda wanawake, kwamba Paulo anachukia wanawake. Ndio maana anasema kwamba ni vizuri mwanaume asioe. Hivyo ndivyo walivyoelewa na ndivyo wanavyosema. Na walio wengi wanasema kwamba Paulo huyo hovyo kabisa anachukia wanaume, anachukia wanawake. Lakini ni kwa sababu hawajaelewa chochote. Na swali ambalo naweza nikauliza, ikiwa kweli kweli Paulo amesema katika Korinto hapa wa kwanza 7:1 kwamba wanaume wasioe, je, huu ushauri ambao ameutoa waza wengine, je, ni wake yeye mwenyewe umekuja kutoka kwake tu directly, kutoka tu moja kwa moja ukaingia akasema hivyo? Aza kuna nini, aza kitu gani ambacho kilitendeka hapo kabla ya yeye kusema hivi? Na hayo ndio mambo lazima tuwe tunaelewa. Na ndio maana wapeleka kwenye Biblia ya Kifaransa, tafsiri ya Kifaransa Bible du Semeur, tunatafsiri mu Kiswahili pia. 1 Corinthiens 7:1 inasema, j'en viens à présent au problème que vous soulevez dans votre lettre. C'est une excellente chose, dites-vous, qu'un homme se passe des femmes.
Nasema Kiswahili kwamba sasa ninakuja kwa ajili ya matatizo mliyoyaongelea ndani ya barua. Yaani inamaanisha kwamba Wakorinto walimwandikia barua Paulo. Na katika barua hiyo waliyomwandikia, wao Wakorinto walisema kwamba kutokana na hali ya mambo ya kuoa na mambo mengine ambayo wameyaona, wamemwandikia na kusema kwamba sisi tumeona kweli kweli ni bora mwanaume asioe. Yule anayefuata kabisa nyayo za Luba, tunaona kwamba asioe kwa sababu ya matatizo ambayo tumeyaona kweli kweli, tumeona kwamba sisi kwamba si vizuri mwanaume aoe. Hivyo ndivyo watu wengine hawajaelewa. Hivyo ndivyo ilivyoandikwa ndani ya barua. Sasa na Paulo naye akasema hata mimi na mimi nakubaliana na mawazo yenu kweli kweli, naona ni si vizuri mwanaume kuoa. Ni kweli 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 Paulo naye alisema hivyo, lakini walioanza kwanza kumwandikia ni Wakorinto, ndio walioandika hiyo, wakamwambia kwamba sisi tumeona hivi. Na yeye akasema okay, na mimi mawazo yangu ni hayo hayo ambayo mko nayo, na mimi niko je suis de votre avis, yani nakubaliana na nyinyi. Na ndio maana mkifaransa unasema hapa, j'en viens à présent au problème que vous vous soulevez dans votre lettre. Double point, c'est-à-dire c'est une excellente chose, dites-vous. Yani mnasema qu'un homme se passe des femmes. Donc sasa ninakuja kwa ajili ya matatizo mlioyaongelea ndani ya barua, mkisema kwamba ni jambo muhimu mwanaume kutokuoa, aidha kutokuwa na mke. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho walio wengi ambao wanaojiita na sijui wanani na wanani hawakuelewa zaidi, lakini hili ndio jambo ambalo lilitendeka. Lakini kwa nini mnaona utofauti? Kwa sababu tafsiri ya Louis Segond inapenda kuonyesha kwamba ni Paulo peke yake tu aliyeleta haya mawazo yeye mwenyewe, akasema kwamba nimeona kwamba si vizuri mwanaume kuoa. Hivyo ndivyo walivyofikiri, na ndio maana wanatafsiri hivyo, lakini mnaona labda moja kwa moja ndio hivyo, lakini hapana. Lakini kutokana na maandishi ambayo Wakorinto wenyewe waliandika, ndio maana Paulo akasema na yeye, na mimi niko sambamba na nyinyi kwa hayo maoni ambayo mnayasema. Nafikiri hilo linaeleweka. Sasa kwa hiyo ingawa Paulo aliwaambia hivyo kwamba hata na mimi pia ninakubaliana na nyinyi, yaani nakubaliana na mawazo yenu kwamba ni vizuri mwanaume asioe, lakini kuna lakini. Kwa nini kuna lakini? Kwa sababu unapochunguza kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11, hapa ndipo elimu ya ndoa ilipoanza. Elimu ya ndoa ilianza katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11. Mtaniuliza namna gani imani? Elimu ya ndoa iko namna gani? Maana tunaposoma tutasoma, lakini mtajiuliza haiwezekani, hatuelewi. Mwanzo 1:11 nasema, kisha Mungu akasema, nchi na ioteshe mimea, mimea izahayo mbegu, na miti izahayo matunda yenye mbegu. Ikawa hivyo. Wapendwa nyote mnajua kwamba ili kwamba mimea yote lazima kuwepo mbegu. Hilo linaeleweka nafikiri. Ili kuwepo mimea lazima viumbe viwili, aidha vitu viwili vikutanane, yani vioane, yani viwe na umoja, ili kwamba kutokee kitu fulani, ili kuzae kitu fulani, ili kuzaliwe kitu fulani. Nafikiri hilo linaeleweka. Kwa hiyo elimu ya kwanza ya ndoa, wapendwa wasikilizaji, imeanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 11. Tunapoenda kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 10 nasema hivi: maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Wapendwa, hapa wanaongelea kuzalisha na kuchipuza. Ili kuzaliwe kitu lazima kuwe muungano wa vitu viwili.
Hapa tunakubaliana. Na ili muungano huo uwepo, lazima kwanza huu muungano ubarikiwe. Yaani muungano huo lazima ubarikiwe. Na huu muungano unapobarikiwa, hiyo ndio ndoa. Luba. Hiyo ndio ndoa. Nafikiri hiyo inaeleweka. Sasa, kwa hiyo elimu ya ndoa, wapendwa wasikilizaji, ilianza kabla hata moto na moto hawajaumbwa, hawajakuwepo. Elimu ya ndoa tayari imesha kuwepo, lakini ilikuwa kwa namna ya mfano, haikuwa kama jinsi tunavyojua moto na moto. Ilikuwa kwa namna ya mfano, lakini elimu hiyo tayari ilikuwa imeshaingia moja kwa moja. Hilo linaeleweka. Kwa hiyo Loba kumrazi, kabla ya kubariki kwanza muungano, anaanza kwanza kuwafundisha kwanza, kufunza kwanza kitu gani, watafanya namna gani, vitakuwa namna gani, mafunzo kwanza. Na hayo mafunzo ambayo vitu viwili aza watu wawili wanapata kwa Luba, na ndio huo muda ambao watu wanaopendana, tuseme sasa kwa wanaume na wanawake, ni ule muda wa uchumba. Wakati wa uchumba ndio wakati ambapo watu wanapata muda wa kuelewana, wa kuzoeana, wa kujuana, fulani ni nani, huyu ndio mume wangu, ni iko namna gani, ni wakati huo. Lakini sisi sasa wakati huo wa uchumba ndio tunautumia vibaya sasa, ndio kuona kwamba atakuwa nipime niangalie kweli kweli kama yuko vizuri. Sasa huo muda sisi kuliko kuacha sasa Luba atuongoze, atuonyeshe namna gani watu wanavyostahili, sasa tujue kabisa huyu ndio mwenyewe, sasa namna gani Luba atufunze namna gani kabla tujaingia kweli kweli kwenye ndoa, lazima tupate muda. Lakini muda sisi ndo tunauharibu. Kwa hiyo ndio wakati kabla mjaingia lazima Luba kwanza awafunze, au mfundishwe, mjue kwamba hiki ni hiki, maisha ya ndoa yako hivi hivi hivi, muhive. Alafu sasa ndio mnabarikiwa. Yaani Luba anawabariki ba moja kwa moja, hiyo inakuwa ni ndoa. Hiyo ndio initiation, yani initiation. Yaani mko wakati wa initiation, yani mafunzo ni wakati wa uchumba. Na unajua kwamba uchumba unaweza ukachukua hata muda wa mwaka, miaka miwili, mitatu, minne, inawezekana. Uchumba upo, lakini hakuna chochote ambacho kinaendelea. Yani unaelewa ni kuongea nini, kuelewana na hivi hivi na hivi. Kwa sababu ni maisha. Ukioa yani unachukua mwenzio, unajua kwamba ni wangu wa maisha. Kwa hiyo sio kitu ambacho utafanya tu hivi mnakutana barabarani pap. Twende nakupenda bwana, hata na mimi bwana, twende wazazi, Mungu hivi. Baadaye kila kitu kinaharibika. Tutafika huko ndugu zangu. Unaposhuka kwenye kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11 nasema, vivyo hivyo na neno langu mimi halitarudia bila mafanikio, bali litatekeleza matakwa yangu, litafanikiwa lengo nililoliwekea. Kwa sababu ni neno linalounganisha viumbe viwili, ni neno linalounganisha vitu viwili, linaunganisha vizuri kwa ajili ya ndoa. Ni neno, mafundisho, mnafundishwa hivi na hivi na hivi, halafu inafanya kuwa kitu kimoja. Ni neno lenyewe. Kwa hiyo jueni kwamba wapendwa wasikilizaji, ndoa hii mnayoona, ndoa kwanza inaanza ni ya kiroho. Yaani ni kitu ambacho kinaanza kiroho. Ndoa inaanza kwanza kiroho kwanza, kabla ya kuonekana kimwili kama jinsi tunavyofanya na vingine, lakini ndoa inaanza kwanza kimwili, kiroho kumrazi. Lakini watu hawaelewi. Watu hawaelewi maana halisi ya ndoa, na ndio maana wanakurupuka na baadaye maisha ndoa, kwa sababu hatutayarishwi vizuri, hawatutayarishi vizuri, hatujui ni namna gani. Hapo awali ilikuwa tofauti na wakati huu, lakini kwa wakati huu tu watu wanakutana barabarani, papu inaenda, na baadaye mambo yanaharibika kwa sababu hakuna kujiandaa, hatujui ndoa ni nini. Wengine wanafikiri ndoa kwa sababu nimeshakuwa na umri sijua hivi, lazima wenzangu wote wameolewa, aidha wameoa, oh ni mimi ndio nimebaki, hapana, mateso nyumbani siwezi ni acha kwa niolewa. No, hiyo sio ndoa. Haujajua maana ya ndoa ni nini. Kwa hiyo ndoa sio hivyo watu wanavyofikiri. Ndio maana tuko hapa ndugu zangu, tutaenda moja kwa moja kwa uwezo wake Uloba ili kuonyesha kweli kweli ndoa ni nini, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba kama jinsi tulivyosoma katika Isaya 55:11, kabla ya yote Loba huwa anatuma neno lake. Anatuma neno lake kwa namna ya mvua, kama jinsi tulivyosoma hapo. Analituma kwa namna ya mvua. Hiyo mvua inanyeshea kabisa dunia, aidha udongo.
Halafu baada ya kunyeshea udongo, mimea huwa inaota. Kwa namna nyingine, kwa wale wengine ambao wanapenda kuelewa vizuri, tunaweza kusema kwamba mvua ni mme wa udongo. Sijui kama inaweza kueleweka. Maana mvua inanyesha kwenye udongo, mimea ina. Kwa hiyo kwa sababu kutokana hiyo mvua ilichukua aina nyingine, yani ni neno la Loba ambalo limechukua muonekano wa mvua, halafu inashuka kwenye udongo, udongo na meza, halafu kunatoka mimea. Yani tunaweza tukachukua kwamba ni mvua, mvua ni mme na udongo ni mke ambaye anazalisha. Ndio maana vitu vyote vimetoka ndani ya udongo. Maana tunaweza kusema dunia za udongo ni mwanamke, kwa namna moja au nyingine ni mwanamke. Oh, Loba. Sasa tayari tumeangalia mimea. Sasa tuangalie viumbe vingine vilivyo na damu, vilivyo na maji, ambavyo vitaunganishwa navyo pia. Hapa hatujagusia mwanadamu, hatujagusia moto, hatujagusia mto. Bado tungali tunaongelea tu kuhusiana na viumbe vingine tofauti tofauti. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 20 inasema hivi: Mungu ambaye ni Loba akasema, maji na yatoe makundi ya viumbe hai na ndege waruke angani. Wapendwa, kama unavyosoma hapa kwenye Mwanzo 1:20, tunavyojua kwamba viumbe vya kwanza kabisa kuumbwa vilikuwa vya majini. Na kati ya hivyo viumbe vya majini kulikuwa viumbe viwili ambavyo ni vikuu. Maana Loba ingawa anaweza kaumba vitu vyote vya kutosha zaidi sana, lakini kutakuwa cha kwanza, cha pili, cha tatu hadi hivyo hivyo. Na kama kitu tunavyojua, hata kuna mzaliwa wa kwanza, kuna mzaliwa wa pili. Kwa hiyo tujue kwamba lazima kuwepo kitu cha kwanza. Kwa hiyo majini kweli kweli, ndani ya bahari kuliumbwa viumbe viwili kwanza kabla ya viumbe vingine vya majini. Hapo moto hajaumbwa, wanyama hawajaumbwa wengine. Hapa tunaingia kwanza majini. Na hivyo viumbe viwili ambavyo viliumbwa katika kipindi hicho cha zamani, unaweza ukaangalia katika kitabu cha Enoki sura yake ya 58:7-8. Sitasoma, lakini nasema kila wakati angalisho, maana vitabu vya Enoki ni vingi zaidi sana. Ila moja kati ya hivyo vitabu vya Enoki nasema kwamba Loba aliumba kwanza kiumbe cha kwanza ambacho ni cha kiume, na baadaye akaumba kiumbe cha pili ambacho ni cha kike. Lazima kwanza mwanaume aanze kwanza kuumbwa, halafu mwanamke, hata kwenye wanyama, hata kwenye viumbe vya majini. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kiumbe cha mwanaume ndicho kinacholeta mbegu, ili ieleweke vizuri. Na hivyo viumbe ambavyo viliumbwa katika kipindi hicho ilikuwa ni Behemoth ambayo ni mume, aza ni ya kiume, na Leviathan ni vya mke. Hata ndani ya Biblia tunaweza tukayakuta haya mambo, tunaweza tukayakuta hata pia katika Biblia kuhusiana na Leviathan, kuhusiana na Behemoth. Tunaweza tukaangalia kuna kitabu cha Ezra pia, lakini kitabu cha 4 cha Ezra hakipatikani katika haya hii Biblia yetu. Unaweza ukapata hivyo, wanaongelea hivyo hao wanyama wawili. Pia tunaweza tukaangalia kwenye kitabu cha Ayubu sura yake ya 40 mstari wa 15 inasema, liangalie lile dude Behemoth. Yaani kwenye tafsiri zingine wanasema kiboko, no, sio kiboko, ni Behemoth. Nililoliumba kama nilivyokuumba wewe, hilo hula nyasi kama ng'ombe. Na unaposhuka kwenye Ayubu 40 mstari wake wa 19 inasema, hilo ni la kwanza kati ya viumbe vyangu, ni mimi muumba wake, niwezaje kulishinda? Kwa hiyo ni moja kati ya viumbe, yani kiumbe cha kwanza kuumbwa na Loba ilikuwa ni hiyo Behemoth. Alafu kwenye Leviathan unaweza ukapata kwenye kitabu cha Ayubu sura yake ya 40 mstari wa 25 ambaye inasema, je, unaweza kuvua dude Lewiathani kwa ndoano au kuufunga ulimi wake kwa kamba? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, kupenda kuonyesha kwamba ndoa haihusu tu watu. Hata wanyama pia inahusu. Kwa hiyo ndoa sio ya watu tu, hata viumbe vingine huwa pia na hiyo elimu, na kuna elimu hiyo ya ndoa kwenye viumbe vingine. Hilo lieleweke. Kitabu cha Mwanzo pia sura yake ya kwanza mstari wa 22 inasema hivi: Mungu ambaye ni Loba akavibariki akisema, zaheni muongezeke, muyajaze maji ya bahari, nao ndege waongezeke katika nchi. Hapa tayari Loba, moto na moto bado hawajaumbwa. Hapa tungali tunaongelea kuhusiana na viumbe vya majini na ndege wanaoruka angani. Loba aliwapatia, aliwabariki. Maana wakati Loba anapobariki viumbe, tayari ni ndoa ambayo inafanyika. Yes, tayari viumbe hivyo vinabarikiwa. Yaani ubariki huo ndio ndoa.
Hiyo wakati Luba sasa anapotoa ndoa, anapotoa baraka, wapendwa wasikilizaji, mwenye jua nyote kwamba hakuna laana. Yaani ikiwa ni baraka ni baraka tu. Kwa hiyo Luba akibariki ndoa, hakuna ugomvi uwezao kutokea katika hiyo ndoa wala malumbano, maana baraka ilitoka kwa Luba. Kwa hiyo hakuna ugomvi. Kitu ambacho kimebarikiwa na Luba hakuna ugomvi. Sasa katika ndoa kukiwa vurugo, wapendwa wasikilizaji, kukiwa malumbano, kukiwa ugomvi, yaani kutokuelewana kati ya mume na mke, yaani kuna kitu kisichoenda vizuri, kuna kitu kisichokuwa vizuri katika ndoa hiyo, aidha katika muungano ambao mumeenda kujiunganisha. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 nasema, kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyu mwanaume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa. Hapo sasa mwanaume sasa ameshaumbwa, sasa anaumbiwa sasa naye pia wa kumfaa, yani mwanamke wa kumfaa, mke wake wa kumfaa, sasa mwanamke wa kumfaa, ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo Loba alianza kwanza, wapenda wasikilizaji, kuumba wanyama, mwanaume na mwanamke, akavibariki, aza akawabariki, yani akawaunganisha, maana yake akafunga ndoa na kuambia kwamba wazae, wajaze, waongezeke, wajae majini, wajae angani, yani sijui waruke, kama jinsi tulivyosoma. Kwa hiyo Luba alifanya hivyo. Alafu mutu na mutu na pia wakaumbwa, Luba pia akafanya nini? Akawapatia hizo baraka kama jinsi alivyowapatia viumbe wengine ambao walikuja hapo mbele yao. Sasa unapoangalia kabla ya mutu na mutu hawajaumbwa, unaona kwamba hata wanyama walikuwa na heshima. Wanyama waliishi kwa amani, hakuna vurugu, kwa sababu kulipita miaka na miaka kabla mutu hajaumbwa. Kati ya mto, kati ya wanyama na watu, na mutu kulipita miaka ya kutosha. Nitakupatia mfano tu kidogo. Maana wanasema kwamba dunia iliumbwa kwa siku 7, kipindi kimeshatoka. Okay. Tuchukue kwamba imeumbwa kwa siku 7 kwa sisi wanadamu mfano. Lakini katika kitabu cha Petro wa pili wanakuambia kwamba siku moja ya Loba ambayo ni ya Mungu ni sawa na siku 1000 ya sisi wanadamu. Sasa ikiwa sijui samaki sasa vingine iliumbwa sijui siku ya 4 sasa ya 5, na mwanadamu aliumbwa siku ya 6 kwa mfano, yani kuna karibu mwaka, yani mwaka 1000, yani mwaka 1000, yani mwaka 1000 ambao uko hapo kati ya watu. Ni kabla, ni sawa, sijasema kwa ni hivyo, lakini ni kama vile. Maana uumbaji ikiwa mnasema kwamba uliumbwa kwa siku 7, kweli ikiwa ni Loba, ni si Loba ndio aliumba. Yaani ni kama miaka 7,000, sasa ni kama miaka 6,000 kwetu sisi wanadamu, uumbaji wa dunia na kila kitu. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuelewa. Kwa hiyo ndege, wanyama wa baharini na wale wanaoruka angani walikuwa wakiishi kwa amani, hakuwa mavurugu, hakuwa nini, hakuna mauaji hadi pale wakina moto walizaliwa, waliumbwa kumradhi, basi kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri. Nafikiri hilo linaeleweka. Kwa hiyo tunapoenda kwenye kitabu cha Mezali ya 18 mstari wa 22 nasema hivi: apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali. Yaani kwa wakati, nani, tafsiri nyingine nasema zawadi, ajipatia kibali aza zawadi kutoka kwa Bwana. Wapendwa, maandiko yanasema kwamba mke unayempata kutoka kwa Bwana ni zawadi. Ikiwa sisi wanadamu tunajua kupana zawadi, nikija na kitu fulani na kupatia ndugu yangu kama vile zawadi, na kuletea simu kwa mfano ya sijui tuseme Samsung ya 9, Samsung ya okay, iPhone, nakuletea na kupatia kama vile zawadi, si utafurahi? Unafurahi, wow, hey, asante. Sasa ikiwa Loba anakupatia sasa zawadi ya Loba ambayo anakupatia, hiyo furaha itakuwa namna gani? Itakuwa maradufu na zaidi ya furaha, kwa sababu ni zawadi ambayo umepewa na Muumba wako, amekupatia. Sasa nakwambia kwamba mwanamke, mke unayepewa, unayepata kutoka kwa Loba, kwake Loba, yaani ni zawadi anayokupatia yeye, ni zawadi anayokupatia wewe. Sasa hiyo zawadi wewe, furaha yako itakuwa namna gani? Utafurahi sana. Tafsiri zingine zinasema anayepata mwanamke anapata nani chema. Lakini jueni kwamba Kila mtu anaweza kupata mwanamke, lakini si kila mtu awezaye kupata mke wake. Ni vitu viwili tofauti. Mwanadamu unaweza, ndugu yangu, unaweza ukapata mwanamke, lakini kumpata mke ni kitu kingine ambacho kiko tofauti. Sasa maana yake ni nini mtu anayepata mke? Maana yake ni nini, mpendwa msikilizaji? Mwanamke unayempata, yani mke wako, ni yule anayekufaa, ni yule anayekufanana. Namna gani? Tutaenda kuingia, ndio maana tuko katika maandiko, kwa sababu maandiko yanasema kwamba hakuna mtu yeyote auchukiaye mwili wake, badala yake anafanya nini? Anaulisha na kuvalisha, na kuvika. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wakati unapopata mke anayekufaa, anayefanana na wewe, huwezi ukamdharau, huwezi ukamtukana, huwezi kwa sababu ni kama vile wewe ni nusu yako ambayo unaiona. Maana hauwezi ukafanya kitu ambacho ni kibaya kwa mwili wako. Sijui kama inaeleweka. Ikiwa sasa unafanya hivi kwa mwili wako, tunafika, wapendwa wasikilizaji, mada iko hewani. Kwa hiyo ukimpata mwanamke, aizo ukimpata mke wako, hapana mwanamke, ukimpata mke wako, yani umepata nusu ya mwili wako. Luba, mwanamke anayetoka kwa luba ambaye umepewa na luba, umepata nusu ya mwili wako. Kwa hiyo hautamchukia. Kwa hiyo hautauchukia, utautunza, utaulinda vizuri. Ndiyo maana ya kupata mke. Mke wako unampata. Ndio maana yake, wapendwa wasikilizaji. Hilo lazima mulielewe vizuri. Kitabu cha Mithali sura yake ya 19 mstari wa 14 inasema, nyumba na mali ni urithi upatao mtu kwa baba yake, aza kwa babaye, bali mke mwema, bali mke mwenye busara kumrazi mtu hupewa na Bwana. Mke mwenye busara, ndugu yangu. Na hapa tunaongelea kuhusiana busara kwa mujibu wa lugha na si kwa mujibu wa wanadamu, kwa sababu wanadamu wana wengine ambao wana busara wao, yani wana busara wa kibinadamu. Lakini hapa busara unapoongelewa hapa ni kwa mujibu wa lugha. Mwanamke aliye na busara kwa mujibu wa lugha. Kwa hiyo yote niliyoongea, wapendwa wasikilizaji, ulikuwa ni utangulizi. Kwa hiyo tutaenda sasa kuonyesha sasa ndoa kwa mujibu wa lugha ni ipi. Maana hapo tutaenda kujua okay, naoa aidha nimeolewa, ndoa yangu iko sehemu gani? Kwa mujibu wa lugha ndoa iko namna gani? Kwa hiyo ikiwa lugha anaunganisha mtu aidha watu wawili, ni nini kinachotakiwa kabisa kufanyika na kile kisichotakiwa kufanyika katika ndoa? Hapo sasa ndio mtaenda kuona kweli kweli ndoa hii, ndoa yetu ambayo tuko nayo kweli kweli, je, ni lugha aidha namna gani? Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 51 inasema, basi akarudi pamoja nao hadi Nazareti. Huyu ni nani? Ni Kristo ambaye ni Kudumani Mula tena Joki Sabe. Wakati mnajua historia kwamba alienda wazazi wake walienda kumtafuta, yuko wapi, yuko wapi, wakamkuta hekaluni. Wewe hakujua kwamba tunakutafuta, au na nyinyi hamkujua kwamba mimi nilitakiwa kuwa ndani ya nyumba ya baba. Maneno ya ajabu ajabu kwa mujibu wa Biblia. Okay. Lakini Biblia inaongea tofauti na hivi. Sasa anasema basi akarudi pamoja nao hadi Nazareti, akawa anawatii. Mama yake, sikilizeni vizuri, Eyume ndio Maria. Mama yake akaweka mambo haya yote moyoni mwake. Wapendwa, Eyume ambaye ni Maria alikuwa akiweka mambo moyoni kwa ajili ya kutafakari. Maana sio mtu anasikia kitu pa, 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 unaruka, unaongea. Na, hapana. Alikuwa akisikia kitu ambacho si kizuri anakiweka moyoni. Sio kuweka moyoni kwa sababu ya kisirani, no. Anachukua muda wa kutafakari kwanza. Ana self control, anatafakari kwanza neno lenyewe, maneno ambayo yametokea. Ndivyo anavyosema hapa. Kwa hiyo tutaongelea aina nne za ndoa. Maana kuna aina nne za ndoa, ndugu zangu wapendwa wasikilizaji. Ndugu zangu, kuna aina nne za ndoa. Kwa hiyo katika hizi ndoa nne, aina nne za ndoa, hapo utaenda kujua ndoa yako iko nafasi gani. Na ikiwa ndoa yako haipatikani hapa, itapatikana tu. Haiwezi kosa kupatikana hapa. Kwa hiyo Mtajua ndoa nzuri na mbaya, na baadaye mtajiangalia nini cha kufanya. Tutaenda huko mwisho ndio tutajua namna gani mambo yatakuwa. Ndoa ya kwanza. Tunaenda kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 19 ambayo inasema hivi: yeyote asikiaye neno juu ya ufalme wa Mungu bila kuelewa ni kama zile mbegu zilizoanguka njiani, yule mwovu huja na kunyakua kile kilichopandwa moyoni mwake. Kumrasi. Mtaniuliza Imani, sasa hapo unatupeleka wapi? Sasa ndoa ya kwanza inamaanisha kitu gani? Hapa kuna uhusiano upi na haya mambo ya ndoa? Sikilize kwa makini wapendwa wasikilizaji. Huu ni ufunuo wa ndoa ambayo mwanaume anamuoa mwanamke ambaye amekutana naye njiani. Sikilizeni vizuri wapendwa wasikilizaji. Yaani wakati unatembea unakutana mwanaume mwanamke, wow, la, nimepata. Anakufurahisha. Hapo moja kwa moja mnafanya kila kitu kwa sababu kuoana, okay, unampenda na yeye anakupenda, okay, tumefanana. Aidha unaweza ukachukua labda hata mmekutana sehemu fulani tu. Mkutana kwa mara moja hata kwenye sherehe. So wow, unampenda. Nitaenda kwa wazazi wako, nitaenda kujisalimisha, sijui mnasema namna gani, nitaenda kujionyesha kwa familia, mtasema mimi na hivi na hivi na hivi. Hiyo ni ndoa ambayo ni ya kwanza. Kweli mnakuja kuoana kwa sababu wakati ulipomuona tu kwenye yani muonekano wake tu ulikufurahisha moja kwa moja, hata kuuliza ni nini, anaishi wapi, ni nani, ni nani, mtoto wa nani, maisha yako namna gani, yani wewe tayari umempenda, unasema wow, na mimi niko na hamu ya kupenda kuoa, lazima huyu ndio mke wangu. Na yeye kweli na oh ya kweli kweli na mimi nakupenda. Mnafanya nini? Mnafunga ndoa, aidha mnaenda kuoana. Hiyo ni ndoa ya kwanza ambayo inalinganishwa na hii Mathayo 13:19, yeyote asikiaye neno juu ya ufalme wa Mungu bila kuelewa ni kama zile mbegu zilizoanguka njiani, yule mwovu huja na kunyakua kile kilichopandwa moyoni mwake. Wapendwa, wakati unaposema kwamba njiani, yani unamkuta mwanamke njiani, tuseme kwa mfano, na mnakutanana tu, ni kwa sababu unamuoa, unapenda, unamuoa kwa sababu umevutiwa zaidi. Yaani mwanamke amekuvutia kwa sababu hata historia yake haujui. Ikiwa yuko namna gani zaidi sana haujui. Yaani amekuvutia tu na wewe mwenyewe ukaona kwamba ni muda mzuri mwafaka, huyu nampenda huyu. Hiyo ndio inaitwa ndoa ya barabarani. Yes, ya mitaani, ya barabarani. Yaani unapofanya hiyo ndoa ya namna hiyo, yaani inamaanisha kwamba haujui maana ya ndoa ni nini. Yaani haujui maana ya ndoa ni kitu gani. Haujui umuhimu wa ndoa ni nini. Wanaume wengi utakuja kuona wanapenda kuoa wanawake, lakini hawawaelewi wanawake. Yaani ni kama mtu apandaye zaidi sana kurisi, aidha anayependa zaidi kurisi ufalme wa Loba, lakini haelewi ufalme wa Loba ni nini. Kila mtu anapenda kwenda mbinguni, lakini ukimuuliza wewe unapenda kurisi ufalme wa Mungu, sasa huko mbinguni utafanya kitu gani? Na ni nini maana ya hivi? Hey, tutakuwa tunaenda kule ni kuimba tu na kusema amina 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 na kuimba na kufanya hivi amina amina, kila siku kufanya hivi, kila siku kufanya hivi tu. Yaani unapenda kuingia katika ufalme, lakini maana ya ufalme huo haujui ni nini. Ndivyo ilivyo hiyo ndoa ya kwanza, kwamba mtu anapenda kuoa lakini hajui maana ya kuoa ni nini. Sasa hajui maana ya ndoa ni nini. Lazima kwanza kabla ya kuingia katika ndoa, lazima ujue ndoa ni nini na maana na umuhimu wa ndoa ni kitu gani. Nafikiri hilo linaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo utaona tu mtu anapenda kuingia tu, anapenda kuingia tu, lakini hajui ni nini. Vivyo hivyo hata kwa wanawake. Wanapenda wanaume, wanapenda kuolewa na wanaume, lakini hawajui wanaume ni wakina nani. Ndoa kama hiyo mnaiona baadaye misukosuko kidogo tu. Hey, ningejua. Hizo ndio hizo aina za ndoa. Niliwahi haraka. Sijui ni kitu gani. Oh, labda ningevumilia kidogo, ningemuelewa kidogo, aidha ningejifunza zaidi sana. Kwa sababu haukuelewa maana ya ndoa. Haukuelewa umuhimu wa ndoa. Yaani umejiingiza tu haraka haraka. Hiyo ni ndoa ya kwanza. Ndoa ya pili.
Inapatikana katika Mathayo 13 mstari wa 20 hadi 21. Inasema hivi: ile mbegu iliyopandwa penye mawe ni mfano wa mtu asikiaye neno hilo na mara akalipokea kwa furaha, lakini halishiki na mizizi. Ndani yake huendelea kulizingatia neno hilo kwa kitambo tu, na wakati taabu aiza udhalimu vinapotokea kwa sababu ya neno hilo, anakata tamaa mara. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo mfano huu, mpendwa msikilizaji, wa ndoa hii ya pili ni mtu, ni mwanamke ambaye unaweza ukapenda tu, unamfurahia. Kwa mfano, kwenye internet mambo yanapitika zaidi sana. Unapo kwenye Facebook, kwenye mambo mengine, mnajua tovuti zote mnajua kwamba watu wanakutana na wanaume, wanawake, wanaongea. Unaweza ukamwona mwanadada za mwanakaka, wow, anakufurahisha kweli kweli. Mnaongea, mnaongea, wow. Oh, kweli, yani unasikia wow, nimepata. Nimepata. Yani anakuvutia pia. Yani anakufurahisha tuseme. Yani unafurahi, mnaongea, mnafurahi, mnacheka. Inaweza ikachukua hata muda kidogo, mnacheka, mnacheka, mnafurahi kabisa, mnaongea vizuri. Lakini tatizo ni kwamba hiyo ndoa hiyo inakosa mzizi, mizizi hakuna. Kwa kukosa mzizi ni kwamba, ndugu yangu, lazima kwanza Roho mwenyewe akupatie hiyo mizizi. Yaani yeye akupande kama vile mmea, halafu akumwagilie maji ili umee na kuwa na mizizi. Ndio mafundisho ya kuonyeshwa ndoa ni nini, kila kitu. Namna gani ndugu yangu mti ambao hauna mizizi unaweza ukazaa matunda? Haiwezekani, ni vigumu. Upepo ukija unaanguka. Moja kwa moja unaanguka. Kwa hiyo aina ya ndoa hii ndugu yangu ni ya mtu anayependa kabisa mwanamke au mwanaume kwa furaha kabisa. Lakini yeye huyu mtu aza mwanamke, wao wawili wote hawana hata mafundisho hata kidogo ya kuhusiana na ndoa. Ndio maana wakati matatizo yanapoingia moja kwa moja, kwa sababu hawakufunzwa maana ya ndoa ni nini, wanaanza kuangaliana kwenye macho. Lakini utakuja kuona watu kama hao wanasema kwamba ni Mungu aliyewaunganisha, Mungu ametuunganisha ndoa yetu, tulienda kubarikiwa ndani ya kanisa na mambo mengine. Wanasema hivyo, si ndio? Hii ndoa yetu, hii ni Mungu tu. Lakini matatizo kidogo sema, lakini kweli kweli ni Mungu kweli. Kabisa alikuwa kabisa ni Mungu. Utakuta mtu anaanza kutafuta sasa maandiko, ajitafute maandiko kidogo. Labda tunaweza tukaangalia fasi, lakini Musa mbona aliachana na mke wake lakini. Unaona, hapo mambo yanakuwa tofauti na gisi mtu alivyofikiria. Kwa sababu hakuandaliwa, hakujiandaa vizuri kuhusiana na hiyo ndoa. Sasa aina zote hizo mbili za ndoa ambazo mnasema kwamba ndoa hizo luba hayupo, kwa sababu hazina mizizi. Utakuta mke wako labda mlikuwa naye, anapotoka anaenda kazini, wow, anajipamba vizuri kabisa, anavaa vizuri kabisa. Anaporudi nyumbani anaingia. Wewe kama vile mume unaanza kukwazika, kusema, Ina maana kwamba akitoka kienda huko kazini lazima anavaa vizuri. Akija hapa nyumbani, yani anaingia kwenye, yani anavaa hivyo kwa sababu ya kwenda kuonyesha wale wakoligi wake, hasa wale wafanyakazi wenzake. Hasa labda kuna mtu kule ambaye anafanyia hivi. Unaona? Hivyo ndivyo mambo yanavyoendelea kwenye hizo ndoa. Tunaenda kwenye ndoa ya tatu. Ndoa ya tatu inapatikana katika Mathayo 13:22 ambayo inasema, ile mbegu iliyoanguka kati ya miti ya miiba ni mfano wa mtu asikiaye hilo neno, lakini wasiwasi wa ulimwengu huu na anasa za mali ulisonga neno hilo, naye hazai matunda. Wapendwa, hii ndoa hii ambayo wanandoa ni wenye hasira mara kwa mara, ni ndoa ambayo wana hasira kweli kweli. Kwa sababu miiba mfano wake ni nini, wapendwa wasikilizaji? Miiba. Unamwona mwanamke Nasema nikisema mwanamke yani ni mwanaume pia, ndugu zangu, mnisamee wadada wa mama. Nikisema mwanaume yani nikisema mwanamke na mwanaume, yani unawabadilisha na mwanaume pia. Tusio labda tunaegemea upande mmoja. Unapomuona mwanamke aza mwanaume anapendeza kwa mujibu wako. Wenda labda ulimuona kwenye kanisa, kwenye kwaya, sijui anaimba kabisa, yuko mbele kule stejini anaimba vizuri kabisa. Wow, na wewe unapoangalia unasema, oh, nimekufa kweli. Lakini haujajua hata anapokasirika hujui yuko namna gani. Akikasirika jisikia vibaya, haujui yuko namna gani. Lakini mnapendana, mnafurahiana, mnaandikiana, mnaongea hadi mnaoana. Mnaoana, baada ya wiki kadhaa visirani vinaingia, vurugu inaingia ndani ya nyumba. Lakini nyinyi pia mtasema kwamba ni Mungu tu ndiye aliyewaunganisha. Lakini nawaambia kwamba kupitia nguvu za Loba ni kwamba hiyo ndoa Loba hayupo, Mungu yule wa kweli hayupo, ambaye ni Loba hayupo kwenye hiyo ndoa, ndugu zangu, hayupo. Utakuja kuona mwanamke anapenda kumiliki mume wake, kumiliki mume wake ndani ya ndoa yake. Ni vibaya, tena vibaya sana tena mno. Kwa sababu sio mpango wa Loba mwanamke kumdhibiti, kumiliki mwanamume. Si mpango wa Loba. Lakini haijamaanisha pia kwamba mwanamke kwamba ni mtumwa wa mwanamume. No, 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 sio hivyo. Sio hivyo, hapana. Bali unatakiwa kuheshimu haki ya kuzaliwa. Maana mwanaume ndiye aliyekuwa wa kwanza. Hiyo ndio maana mwanaume ni kichwa cha nyumba. Kwa sababu mwanamke anatoka ndani ya mwanaume. Na hivyo mwanamke anapotoka ndani ya mwanaume, yani mwanamke ni kama vile mtoto wako. Yani mwanamke ni kama vile mtoto wako, yani. Yani ni kama vile mwanao. Na tunajua kwamba mtoto hawezi akamiliki mzazi wake. Ingawa hapa Ulaya tunaanza ona mambo yanaanza kutofauti tofauti, lakini mtoto ni mtoto wako. Unamlea vizuri, unambembeleza vizuri. Na ndio maana unasikia watu wanasema kwamba mwanamke ni kama vile mtoto. Yaani kweli. Unapaswa kumtunza vizuri. Kwa hiyo ndoa, wapendwa wasikilizaji, sio kamilishwa kwa neno la Loba. Ndoa hiyo imekufa, haipo. Ndoa hiyo haipo. Mnaweza kusema kwa tumeoana, tumeshakuwa miaka 50 na vingine bla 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 bla. Ndoa hiyo kwa kiroho, kwa Loba haipo. Hiyo ndoa haipo. Hilo mjue vizuri wapendwa. Hata mshauriwe namna gani, sijui labda kunatokea kitu fulani, kuna tatizo kidogo, mnakuja mnaanza kushauriwa na watu, kumradhi, mnawaita watu wengine wanakuja kuwashauria, bla, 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 hapana, mwache hivi, mrudiane vizuri. Baadaye tu tena vurugu itarudi. Kitendo tu cha nyinyi kutoka ndani ya ndoa yenu kwenda kutafuta watu kuja kuwashauria ili muendelee vizuri, ndoa hiyo sio ya Loba. Ya mnaweza mkaumizwa hizo vingine, lakini hiyo hapo hakuna. Hiyo Loba hayupo. Ikiwa nyinyi wawili hamwezi kutatua hilo tatizo kati yenu nyinyi wawili, hadi mtu watatu aje akuje kuwashauria kwamba kufanya hivi si vizuri na vingine na vingine, jueni ndoa hiyo sio ya Loba, sio mapenzi ya Loba. Katika ndoa ya kweli kukiwepo tatizo kidogo, hamtakiwi kuongea na watu wengine, ni mambo yenu nyinyi wawili, mumalizane hapo hapo. Hauna haja ya kumwambia mtu mwingine, fulani jirani, sijui nitaenda kwa mama, nitaenda kumwambia hivi, haiwezekani na vingine. Alafu mama anakuja kukushauria, mtoto wangu angalia, na sisi tulipitia humu, wewe vumilia tu na vingine. Okay, basi itakuwa hivyo tu. Baadaye tena itarudia hivyo hivyo. Ndoa ya nne. Nafurahisha sasa hii. Kitabu cha Mathayo sura yake ya 13 mstari wa 23 nasema, ile mbegu iliyopandwa katika udongo mzuri ni mfano wa mtu asikiaye neno hilo na kuelewa, naye huzaa matunda, mmoja 100, mwingine 60 na mwingine 30. Kwa nini 100 60 30. Ndoa ya kweli. Sikilizeni sasa vizuri. Tuingie kwenye ufunuo mwingine wa ndoa ya kweli iko namna gani? Wamesema hapa kuna miaka matunda moja ambayo ni 100 60 30. Nikupenda kuonyesha kwamba na kueleza kwamba wapendezaji, ili kujua ndoa inayotoka kwa Luba kuna hatua tatu. Kuna experience tatu katika maisha, katika hali ya kiroho. Tunaenda kwenye kitabu cha Mwanzo. Tutaanza sasa, tumeanza 100 60 30, tutaanza sasa 30 60 100. Mwanzo 41 46 nasema, nitasoma hapa lakini tunajua kwamba utumwa haukukuwepo nchini Misri. Tutasoma hivi kwa sababu maandiko yameandikwa, tutasoma hivi ili mjue tu kidogo, lakini utumwa haukukuwepo Misri, hakuna utumwa ambao ulitendeka. Mwanzo 41 46 nasema Yusufu alikuwa na umri wa miaka 30 alipoanza kutumikia Farao mfalme wa Misri. Kwa hiyo tayari hesabu ya 30 inaanza. Ni namba. Mtu wa Luba baada ya kufunzwa ukweli wa Luba miaka 30, yani hapo tayari umeshaiva. Unaanza sasa. Umeiva. Unaanza sasa huduma kikamilifu. Kwa hiyo unaweza ukaanza huko huko huko, lakini kikamilifu kabisa miaka 30 hapo sasa njoo. Umekomaa, umeiva kiroho, umeiva. Hiyo mwelewe hivyo. Yani initiation, yani ni hiyo ndio hali ya kama mnasema kufundwa. Yani mambo ya kiroho, unafunzwa mambo ya kiroho, unaiva kweli kweli. Na hapo unaanza kazi rasmi sasa. Lakini ingawa ulikuwa umeshaanza kidogo kidogo, lakini hapo rasmi kabisa imeingia. Yani unaingia hapo sasa moja kwa moja ni kama vile umeingia kwenye ndoa. Tayari umeshafunzwa, umeshafundwa. Kwa hiyo Yusufu alikuwa amekomaa tayari sasa ili kuanza kazi kwa Farao kwa mujibu wa Biblia. Na kitabu cha Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 4 inasema hivi: Daudi alikuwa na umri wa miaka 30 alipoanza kutawala. Yaani 30 ni umri ambao kila mtu ameshakuwa macho, yaani umeshakuwa mtu ambaye umeshafunzwa. Ni muda ambao umeona ma experience, mambo mengi zaidi sana ambayo yamepita. Sasa ni muda sasa wa kuchukua wazifa wa kuanza kutenda kazi. Yaani baada ya kufunzwa, baada ya kuelewa, hapo tayari umeshakuwa udongo mzuri, yaani umeshakomaa, umeshakuwa na mizizi. Luka sura ya 3 mstari wa 23 nasema Kristo alipoanza kazi yake hadharani alikuwa na umri upatao miaka 30. Nafikiri kipindi hicho kimeshawahi kupita, nimesema kwamba Kristo hakuanza miaka 30, hapana. Lakini wanakuambia Kristo alipoanza kazi yake hadharani. Yaani ikiwa mtu ameanza kazi hadharani sasa, ina maana kwamba alianza kwanza, lakini ilikuwa bado haijawa hadharani. Kwa hiyo ndivyo nilivyokuambia kwamba kwenye miaka 25 Kristo alianza kazi. Ikiwa sasa ni hadharani kwenye miaka 30, sawa, hiyo ni kweli. Lakini kazi yake kweli alianza ya huduma ilianza kwenye miaka 25. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa amri. Yaani muda ambao wanafunzwa, wanaendelea kufunzwa, wanaendelea kufunzwa hadi anatokea sasa miaka 30, ambapo alitumika hapo kuanzia hiyo 30 sasa hadharani kama jinsi maandiko yanavyosema hadi kwenye miaka 50. Akamaliza. Kwa hiyo 30 ni umri ambao unajulikana kwamba huu ndio umri ambao tayari mtu ameshajipanga vizuri. Sio kwamba kujipanga na kufunzwa, sio tu kwa sababu umeshakuwa na umri wa miaka 30 tu. No, no, kufunzwa hadi unaingia kwenye hiyo dalili. Sasa na tunajua kwamba Kristo alifunzwa na mamaye Kudumane Mula ambaye ni Jokisabe, mamaye ndiye aliyemfunza. Yes, hilo mjue hivyo. Mamaye ndiye aliyemfunza. Eyumbe. Mwanamke wa ajabu. Kwa hiyo unapokubali ndoa, mpendwa msikilizaji, ambayo ni ndoa ambayo ni udongo mzuri, lakini ingawa kweli kweli ndoa udongo mzuri na vingine mambo mengine, lakini tunajua kwamba ugumu unakuwepo tu, ugumu unakuwepo tu. Lakini katika ugumu huo, mpendwa msikilizaji, unaonyeshwa katika mafunzo. Wakati unapokuwa unafunzwa, unaonyeshwa kwamba kunaweza ukatokea ugumu namna hii, lakini wanakuonyesha namna gani huu ugumu unaweza ukaumiliki, namna gani huu ugumu unaweza ukajitoa, ili kwamba huu ugumu ambao upo, ambao unaweza ukatokea katika ndoa, Usikumiliki, kwa sababu tayari unapata mafundisho, mafunzo unayapata. Kwa hiyo yanakutayarisha kwa hayo mambo yote ambayo yanaweza yakakutokea hapo baadaye. Kitabu cha Mwanzo sura yake 25 26 inasema hivi: wa pili alizaliwa akiwa amemshika Esau kisigino, hivyo wakampa jina Yakobo. Isaka alikuwa na umri wa miaka 60 wakati Esau na Yakobo walipozaliwa. Wapendwa, nikupenda kuonyesha kwamba tumeanza kwenye 30 hivi tunaingia kwenye 60. Yaani sasa tayari baada ya ndoa hii miaka 30 umeshakomaa, unaingia kwenye ndoa. Unafika kwenye miaka 60 tayari kwa hayo matatizo yote ambayo yanaweza kujitokeza, lakini mpango wako upo. Unazaa mtoto. Yaani unaiva. Unaiva. Uko vizuri. Ni mambo ya kiroho zaidi sana. Sasa ikiwa mko katika ugumu, wapendwa wasikilizaji, wa maisha, mfano inakuwa namna gani mnakuwa na mawazo ya kuzaa mtoto? Hili litasema labda mnaweza mkaona vibaya. Sio vizuri. Ikiwa mnajua kwamba mjajipanga vizuri, amuko vizuri, yaani kuna matatizo kati wewe na mume wako, hamwezi mkafanya mpango wa kusema kwamba mzae mtoto. Maana wengine wanasema la, labda tukizaa mtoto mambo yote yatakuwa vizuri. No, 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 hapo mnakosea. No, sio hivyo, haiendaki hivyo. Lazima kwanza mtatue matatizo, kila kitu kiwe vizuri, alafu mfanye mpango. Huwezi ukaingiza mambo kama hayo katika vurugu, katika matatizo ambayo mko nayo. Never, msifanye hivyo ndugu zangu. Huu ni ushauri wa bure. Mkiwa na matatizo nyumbani ndugu zangu, hata kama kuna aina ya miradi ambayo mnapenda kufanya, acheni kwanza kufanya. Msifanye. Tengenezeni kwanza kila kitu kabla ya kuanza kitu chochote. Lazima kwanza mtengeneze kwanza.